Kwa muda mfupi niliokufahamu. Wewe ni mtu ambaye ni righteous, ni kaksi, yani kaksi mtu ambaye hata hueleweki. Eti bosi. Bosi unakuwa na ueleweki na wapi bosi wa namna hiyo?
Kaka mambo. Kaka mambo. Mbona uko peke yako? Unaweza kuniruhusu nikae? Mbona nitazama vibaya hivi?
Hivi wananifahamu mimi?
Hata kama kwani kukaa na mtu mpaka wewe unamfahamu kakaangu sio vizuri.
Umetumwa?
Binadamu wote ni sawa kakaangu.
Sikiliza. Tafadhali naomba usinisumbue.
Nitakusumbua hadi dakika ya mwisho. Kama utaulizia kile ninachokihitaji kwako, basi mimi nitakuwa msumbufu kwako daima. Kaka, hivi mbona wewe unaonekana kama sio Mtanzania?
Hey! Hivi wewe unafikiri kila mmoja anayekuja hapa anakuja kwa ajili ya kutafuta wanawake, sio? Naomba unisikilize kiumakini. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kutafuta wanawake.
Unafurahisha kweli. Hivi inaweza kuwa ule msemo unaosikia mtaani inaweza kuwa ni kweli kwamba huyu jamaa ni mwanamke mwenzetu. Samahani kaka, jua hilo nimelopoka tu kama kulopoka, ila hilo halijanileta. Mimi kicho nileta kikubwa zaidi. Baada ya kukuona wewe mpweke, ndio maana nikaona nije nikupe company.
Hivi wewe umetumwa eti? Aliyekwambia mimi nahitaji company ni nani?
We kaka, mbona kwa sio kama Mtanzania? Mwanaume anawezaje kupaza sauti kwa mwanamke? Unashangaza kaka.
Nakushangaza eh? Sasa sikiliza. Mimi nakushangaza na nitaendelea kukushangaza kwa taarifa yako. Sihitaji company, kawape wengine company.
Kaka, unapokaripa hata mimi nilikuwa vivyo hivyo. Sikufichi kakaangu. Nilikuwa sijawahi kupenda hata siku moja. Lakini juzi nilipokuona tu pale nilipokuwa dukani, nafsi yangu, roho yangu ilianguka kwako. Nikaona
Hey, shut up.
au kuniua au kunifanyia kitu chochote kibaya kwa sababu ya upendo wangu mimi kwake, kauona hauna maana, niko tayari kwa lolote. Nitavumilia tu, kae kimya, usitake kuongea na mimi, nitavumilia tu kwa hari na mari, ila najua ipo siku.
Hivi wewe usikii?
Wewe wakunimwagia pombe mimi? Ina maana umejiona ni mwanaume sana kwa kuniona nimekuja kuomba kampani kwako hapa. Na kuuliza, umejiona ni mwanaume sana bwana.
Hey, usinipigie kelele. Ulichokitafuta ndo ulichokipata. Shida na mimi.
Sasa nakwambia hivi, kati yangu mimi na wewe ataonekana nazi ni nani na jiwe ni nani. Wege mwanaume wewe ni mwanaume gani kwanza wewe? Nimekupa company, eti company unaiona sio company. Kwanza wewe sio mwanaume, wala hata una hadhi na mimi. Nakwambia kwa taarifa yako, wewe nimemaliza, siongei sana, ila utakiona cha moto. Bye.